Dozen Selection.
Yake.
Kuna watu Nuh wameanza kuhisi maybe kuna mambo ya kishirikina, maana umesisitiza hapa.
Yeah.
Mimi naomba ukanifungue tu koki uliofunga, sikuhitaji kabisa, nahitaji maisha yangu. Tunawaambia nini? Ni kweli wanaelekea kwenye huo ukweli au ni uongo?
Yeah. Ndio maana nikasema sitaki kuongea sana kuhusu mambo, yeye anajua ndani ya moyo wake. Unajua hapa tunaongea ndio baadaye hata nitaongea hivi kwenye media, lakini mimi najua moyo wangu na moyo wake vinaongea. Umeelewa? Yeah, vinaongea. Yaani moyo wangu kitu ninachokiongea kinamsikia straight ndani ya moyo wake. Kwa hiyo kimemtouch, akifanyie kazi yake hivi hivi.
Na haya yanayoendelea Nuh haya ku affect na mahusiano yako ambayo tunaona unayaposti sana na nini, kwa sababu inaonekana bado nyinyi mnaongeleana, wewe unaendelea kumpost.
Yeah. No. Mimi na mpenzi wangu nampenda, tunapendana na tumezaa kabisa. But ninachokiongea naongea ukweli, hata yeye anafahamu. Mimi kwanza sitaki hata kuwa na mahusiano ambayo yako fake. Mimi mwanamke wangu nilionaye yuko real, anajua story yangu, anajua kila kitu about me. Unaelewa? Kwa hiyo anajua kabisa mimi na fight for what. Unaelewa? Kwa hiyo no beef, no nini.
Umesema umekosa access ya kuonana naye wala kuongea naye. Kwa mfano anakusikiliza sasa hivi, ukipata hiyo nafasi ya dakika moja kumwambia kitu Shilole, utamwambia nini?
Yeah. Akafungue tu alipofunga. Yeah, akafungue tu alipofunga ili vitu vingine viendelee straight. Sina access ya kuongea naye. Instagram kani block, mimi mwenyewe nimemblock. Mwenyewe kwa watu nani, yeye ni mtu wa mtu na respect. Kwa hiyo kwa hii aende tu akafungue, aache tu vitu vingine viendelee hivi. Mbona yeye ana mafanikio tu fresh? Kwa nini yeye hataki mimi niwe hivyo na still bado anaongea shit about me, kusema mimi kichwani kwangu nina mimba straight. Alafu mimi na fan base kubwa pia na watu wananisikiliza. Na ukiangalia interview zangu mimi namuongeleaga yeye kwa uzuri, kwa namuhitaji, nampenda kama msanii mwenzangu hivyo hivi. Sasa kwa nini yeye aje kusema mimi na stress, so nahitaji sijui watu wanisaidie, sijui yeye hajui mimi naishi vipi, sijui mimi na so vipi, umeelewa? So straight kwa mipango yake sasa ndio inaanza kukamilika. Sasa ajue kuna Mungu, alafu kuna leo na kesho. Leo yeye, kesho mimi, kesho mimi, leo yeye. That's it. Kwa hiyo asiishi kama hakuna kesho. Yeah, easy tu kusema mbolo akaenda akasema bana, it's enough, inatosha kwa udogo mwachieni.
Na ukisema mipango yako imekamilika unamaanisha nini Nuh?
Mipango yake yeye imekamilika. Yeah.
Ambao ni mipango ipi?
Anajua yeye ndani ya moyo wake. Ndio maana nikasema hata nikiongea sana hapa ni ukweli tu ambao yeye na mimi tunaujua, umeelewa? So hadi mimi naongea, unajua mimi chochote ninachokiongea sio chizi mzee, sijatumwa, ni akili yangu kama mimi, umeelewa?
Sure.
Kwa hiyo yeah, ninachokiongea kinatoka ndani ya moyo wangu. Mtu hata wewe unaweza kuona kama no vipi, mbona naongea shit, but I know jinsi gani mimi nasuffer. Wewe huwezi elewa jinsi gani mimi nasuffer, umeelewa?